Unataka tupigane sasa? Sasa unataka tupigane?
Unanipima. Wewe ndio ulinipatia hiyo ukimwi wewe. Huyu kuna msichana alikuwa anakatia next house. Anaitwa Nancy. Time tulikuwa tunagombana, tuligombania huyo msichana, sawa? Mimi kidogo nikaanza ku fall sick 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 sick.
Wewe sasa.
Eh, nikaenda hosi. Kwenda hosi, si unajua napimanga magonjwa zote. Wakanipima blood pressure, wakanipima nini, wakanipata niko positive wapi HIV. Ni kweli unataka, si ndio?
Ashaniambukiza.
Twende, twende nitasema kweli na pia usinipiga piga. Sijui kama ni kweli Kisha
Siweke hiyo kitu chini. Weka hiyo kitu chini basi. Nilikuwa na
No, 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 utaki niseme joti nimenyamaza pale ukanipiga kama mtoto wako, ati unadhani sasa
Sasa naweza kupiga hivyo vyote ikiwe.
Kwani wewe unadhani mimi si mwanadamu? Unadhani mimi si mwanadamu wewe?
Sasa bro.
Cheki huyu kijana.
Okay, hello guys. Hello guys. Welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate. Mambo yamekuwa mengi, muda ndo mchache. There is another day. Tuko masani ya nune. Tukiangalia vizuri kwenye mnara wangu wa saa inasema ni saa 8, imebaki dakika ngapi kufika saa 8? Dakika kidogo sana kufika saa 8, kama dakika 8, dakika 2 kufika saa 8 majira ya Afrika Mashariki. Sa, niko hapa. I think mliona wale watu tulio wa sanitize, this boy called Anthony na this girl called which one alikuwa anajiita Rita. Hao mambo wenye wako wale wako infected. So mambo yametokea mengi na Rita ameweza kunitafuta, reason being nilimwambia in case of anything just look for me, then maybe we will find the way out of this, ama tutajua venye tutakaa ama venye tutafanya pia wewe uweze kukaa. Tuko hapa na Rita na ametokea maeneo ya kazini, so nataka tuongee naye kidogo, atuambie labda what is in her side, on her side, si ni kweli? Karibu Rita.
Asante.
Eh, how are you?
I'm good.
Sasa hivi umenijua, nilisikia ukiniambia Kituo mambo nikakwambia niko fiti.
Yeah.
Eh, pia mimi niko fiti. So niambie, how was it? Ama umeshinda aje so far?
Well, tangu tuachane mambo ijakuwa mzuri, I won't lie. Yeah. Ni kama ndio ilikuwa mwisho wa everything.
Ilikuwa mwisho wa everything. Nishikie hii simu kidogo, Otis. Ni kama ilikuwa mwisho wa everything.
Yeah.
Okay, ilikuwa like mwisho wa everything kivipi? Hapo ndo sija understand. Ilikuwa mwisho wa everything kivipi?
Nimeachana na Anto.
Kivipi sasa after mumeachana?
So ile siku after tumeenda nyumbani, tulienda tukigombana bado in which aliextend kunipiga bado kwa barabara and all that. So akanifanyia hizo madramas kwa barabara, akinipiga, akinitukana. Hata hatukwenda hospitali vile tulikuwa tumepanga ati tutaenda kupimwa. Yeah, so atulifika. I guess boss aliona hii video ama I don't know. Juu bado alinikelelesha di kwa nyumba ya bosi, so bosi alielewa tu kila kitu, hata kama si video aliwatch. The guy alifanya like akaelewa everything. So huyo bosi akatukaisha chini, akatuuliza maswali kadhaa, then akasema haoni tukiendelea kuwa huko kwa sababu ni mtu anajulikana, ni mtu ako na pesa. So alikuwa anasema yeye hataki ambiwangwe ule msichana mwenye ako na ukimwi ama ule kijana ako na ukimwi ndo anakufanyanga kazi, vitu kama hizo, anasema ni aibu. So as we speak right now, sina kazi, sina mahali pa kwenda. Ndio hiyo tuliachana na Anto.
So my question is, bosi aliwafuta kazi?
Yeah, alitufuta si
Aliona video ama what happened?
Tulienda kwanza tukivurugana, yeah, tukivurugana na aliniraisia voice.
Mkigombana, Boss.
Ah, ah, Yeah, kwa compound design yenye kina bosi walitoka nje.
Nani, Anto?
Unlucky tulipata washafika. Nimechelewa hata kuendea watoto shule. So yeah, ikakuwa mambo mingi sana. Kaniambia si hata badala tufanye kazi imetuleta, mimi ilikuwa masaa yangu ya kuendea watoto, sisi sijui tunaenda out, sijui ndio hiyo, kumbe tuna date.
Like ilileta tu mambo more. Yeah.
So boss aliwafuta wewe kazi na Anto ama wewe peke yako?
Alitufuta si wote.
Akawafuta nyinyi wote. So from there action gani labda ulitake ama action gani yenye ilikuwa kulingana na venye mambo yako?
Mi sahii sina mahali pa kukaa, so nilipigia rafiki yangu fulani. Yeye ndo alini host. Yeye ndo anani host sahii. But unapata tena pale hata siko comfortable juu ako na boyfriend, like kukaa nyumba moja na mtu ako na boyfriend pia inaweza raise tu alama hayuko, so Bado siyuko comfortable, niko tu confused.
Hayuko. Okay, na mamako sasa, labda umeongea na mamako?
Yeah, nilitry kuexplainia mom. Hakutaka kunisikia.
Akakwambia aje?
Aliniambia hadi amenisue.
Mama yako?
Yeah.
Sasa anakusue sababu gani na wewe ni mtoto wake?
Like yeye anasema nilikuja umalaya Nairobi na through malaya ndo nimepata hiyo ukimwi. Anaongea tu vibaya, like ukimsikia hata akiongea inanipain tu juu Huyu ndo mtu I expect like.
Oh, inakupain tu. So sasa nikuulize wewe saa hii venye uko. Okay, before that uko na uliniambia una mtoto, si ndio?
Yeah.
Ulitoka shule kama umeingia kazi direct. So wewe mwenyewe unajua wanasemanga after kitu ime happen mtu mwenyewe hujiita kama mkutano. Akijiita kama mkutano aone hakaja work, ndo so labda anaweza tafuta kitu kina work kwa upande wake. Wewe mwenyewe labda umeweza kujiita kama mkutano kako ama hujaweza kujiita kama mkutano?
Mkutano nimejiita. But sasa nashindwa nijisaidia aje. Na feel tu no one is here for me. At this time nahitaji tu mtu atakuwa hapo, mtu atanielewa, mtu atanisikiza. But sahii sina at all. Ndo huyo wazazi, ndo huyo boyfriend, ndo huyo sina kazi. Like niko confused, nashindwa ndaanzia wapi. Yeah.
Okay, mi ndarudi nyuma kidogo kwa mambo tuliongea before, labda tufanye uamuzi na kitu ingine. Nataka tuniambie ukweli Rita, kati ya wewe na Anto, your boy, your ex boyfriend. Kwanza amukwenda hata kupima, si ndio?
Tukwenda.
Kati ya wewe na your ex boyfriend, wewe una feel hii kitu ulitoa wapi? Wewe mwenyewe unajua mtu ukitembea huwa unashuku. Unaweza enda kwa hoteli ukule chakula uumwe na tumbo, tuseme like yesterday. So utaanza kujiuliza, ah, naweza kuwa naumwa na tumbo, labda nilipita mahali nikakula mtura, labda nikapita kwa hoteli fulani nikakula madondo, nikapita hapa nikakula mayai boil. So it's like, so niko sure labda ni hotel ama kwa hii mayai ama hapa kwa mtura ndo naweza kuwa nilifeel naumwa na tumbo. So according to you, what do you think hii kitu ulipata wapi? Stop crying. Sasa unalia nini?
Me to be honest, I'm not a hoe. Na nikidecide kusettle na mtu na kwanga nimedecide na roho yangu yote. So tukidate Na Anto.
Sasa unalia nini? Usilie, this thing it's over and I make sure. Okay, usilie kwanza. Hii kitu it's over and I will make sure nijue it's over. Yeah. Mlipatana na Anto?
Yeah. Nikipatana na Anto sikuwa na mtu na ndo nilikuwa nimetoka shule juzi. Na mimi nilikuwa already nishapimwa.
Ulikuwa nayo ama ukuwa?
Ah, sikuwa nayo, nikiingia
So mkipatana na Anto hukuwa nayo.
Sikuwa nayo. Sasa hata ile reason yenye nilienda hospitali si ati nilienda kupimwa specifically ukimwi. Ni venye Nilikuwa na malaria like,
Ulikuwa tu una feel vibaya. Ukaenda hospitali kupima.
Nikaenda usiku kupimwa ni nini. Na sijawahi pimwa tena pia.
Ulipima tu mara moja?
Eh, No.
Even you didn't confirm?
Hatuku confirm.
So Anto mwenyewe wewe hujui kama Anto ako nayo? Yaani Anto hajui kama ako nayo ama wewe hujui?
Anto Mimi na feel Anto ana pretend kwanza.
Anaweza kuwa anajua.
Yeah.
Okay, so wewe hujaenda kwa hospitali kuretest tena? Labda uconfirm. Mimi nasikianga una have kupima mara moja. Kuna mwingine aliniambia unaweza pima result mara ya kwanza zisome positive, urudie zisome negative.
Labda ilipimwa vibaya. Mwingine akaniambia inaweza ianza kusoma negative negative na ikuje positive. So it's like you have to test several times. Wewe ulipima tu mara moja?
Yeah, nilipima tu mara.
Na wewe venye unaishi before uchat na huyo best yako, venye wewe unaishi. Venye wewe unaishi. Have you ever confirmed that, yani umai confirm uko na signs na symptoms labda yani zenye watu wanasema kweli kuna vitu zinakuanga?
Okay, me to be honest, hizo signs sijaizipata, hata sijui kuendesha.
Hujaiziona, hujaiendesha, hujai kuwa
Sijai kuwa na hizo weird weird symptoms.
So wewe umefikiria aje before mimi nifikirie venye naweza kufikiria?
Me, to be honest, sahi hadi na feel tu niko depressed.
Umefika mwisho.
Eh, na feel tu sina reason nyingine ya kuishi.
Madam, mimi nitatafuta watu wawili watatu wa kuongelesha. After wamekuongelesha, we can go and test again. Si kweli? Yeah. Kwa sababu hii si kitu labda hujajichazia, haujai test mara mbili, ulipima mara moja. We ukaanza kuingia ukaambiwa uko nayo. Since that time we ukajibeba uko nayo na hujai test. Umesema sasa ni 6 months ago.
Eh.
Haya, kwa hiyo 6 months ago tena
Sijapima.
Haujapima, but umekuwa ukijichazia ukisema uko nayo, si ndio? Mimi sitakwambia ujichazie uko nayo. Beba kitu ni kama hauna. Sijui if kama some of people wanaweza tafuta watu wawili watatu labda waweze kukuongelesha, then from there we'll just go and test. Labda unajua aje uko na favor ya God manze, si ni kweli? You never know. So what I will do, nda make sure labda ndaongea na mamako. So Anto alienda aje?
Hata sijui penye alienda. Alienda after tumetoka kwa hiyo boma, alini block tu.
Akaenda.
Calls haziingii, text. Aliblock na hivyo ndo alienda.
So since day hamjaongea na Anto tena?
Hatujaongea.
We. Ma I feel that umefika mwisho, but ni poa pia ujifikirie mara ya pili. Wanasemanga hata before anything happened, huo sio mwisho wa kila kitu. Leo itakuwa labda venye unafikiria hivi, but very soon maybe upime upate hauna, ama utumie njia mbadala ya kujikinga na ukae vizuri, ukuwe na afya yako ya kawaida na ukae maisha tu mazuri. Umenielewa? You before that you knew uko nayo, si ni kweli?
Yeah.
Ni ile tu Anto ndiye alijaribu kuyafuruga maji yaliyokuwa yametulia yakaamsha uchafu tena. But I think utakuwa tu sawa. Sawa?
Yeah.
So kuna watu ndajaribu kuongea na wao, na before that nitakupea muda, labda muda dakika moja, labda kuna kitu ndani yako uweze kuongea kwa kamera hapa, ndo nami nimalizie, ndo niweze kutafuta mama yako. Tuko na daktari hapa fulani, niweze kumcall akuongeleshe kidogo, tuone itakuwa namna gani, si ndio? So nitakuwekea labda uko na message yoyote kwa mtu yoyote pale nje, anyone, anybody, you can communicate with them like dakika moja ama dakika mbili from there, alafu mimi nimalizie, tuende tuongee na ule mwingine, alafu tuende. Sawa?
Okay.
Yeah.
Hello guys. Vile mmesikia, my name is Rita. I'm 21 years old. I don't know what to say. Right now I'm very confused. Na feel tu nimefika mwisho. Na feel sina reason ya kuishi tena. Mama yangu ndio hiyo amenikana. Ndio hiyo the person I thought ananipenda ameniblock everywhere. Ndio hiyo nimepoteza kazi. Like, it's so heartbreaking. I don't know where to start really. Sijui nianzie wapi, but what I can tell you is Be faithful kwa partner wako. It's very important. It's very important. Just be faithful. Haina haja uharibie msee maisha, itakupeleka mahali like nikiumia itakuhaunt tu. Kama ni wewe umesababisha, it will haunt you. So mkuwe loyal kwa partners wenu and ikitokea muaccept tu. Mi okay, nilikuwa nimeaccept but sikuwa najua because of this sickness everyone will just go. Yeah, hiyo ndio inanimaliza nguvu kabisa 'cause the person nilikuwa nadhani ananielewa ni Anto na ndio huyo ameenda, and my mom ndio huyo anaongea vibaya, nikimpigia nikimwelezea ananiambia namuaibisha kwa society, so hiyo ndio inanimaliza nguvu, but guys, si mwisho, nitajipea bado nguvu and yeah, I'll start over again. Thank you so much.
Umemaliza? Wow. So umesema umefika mwisho.
Yeah.
Mbona unasema umefika mwisho? Mbona hukufika mwisho kitambo?
So I thought I had people.
But you had people, we are here. Kwani sisi si watu?
Yeah, nyinyi watu.
We were not people.
You are,
We are gods, eh? We are not people. Hmm? Ama sisi ni ng'ombe?
Like naongelea walikuwa close kwangu.
Oh, closed people.
Yeah.
Not friendly people. Okay, mi niko sina ubaya na wewe. Pia naona muda umeenda. Na mi ndakuadvise kitu kimoja. Don't rush into things. Don't conclude things that I'm like this and this. It's like you will be hated with the people. Like you will be like this and this. Usijirush na usijicharge. Umenisikiza? Wanasemanga mentality kills. Acha nikupigie ka story. Mi napenda kupiga story. Kuna wakati ya jambo, hmm? Kuna wakati kuna ka story niliona TikTok tu. Kuna jamaa alifanya makosa akahukumiwa kifo, akafungwa milele. Yani ilikuwa kuhukumiwa kifo, na ukihukumiwa kifo is two option. Wanakuulizanga uishi milele hapo ndani ama uuliwe, yani you forget. Alichaguliwa kuuliwa, umenielewa? Na akaulizwa unataka uuliwe kwa njia gani? Kuna njia ya kupigwa risasi ama njia ya kunyongwa. Kuna njia ya kunyongwa, na wakamwambia kama utanyongwa, kuna nyoka iko hapa kubwa inaumanga mtu na ikikuuma unakufa. So una choose kifo chako kikuwe kifo cha aina gani? Jamaa alisema na choose niumwe na nyoka ndo nikufe haraka, sitaki niwekwe kamba. Umenielewa? That guy alifanyiwa preparation. Unajua ukienda kukufa pia unafanyiwa preparation. Ukienda kukuua wanakupikia ukule, uende uoge, wakuambia ongea neno lako la mwisho, kila kitu. Walienda wakafunga huyo mjamaa mahali pa kummaliza. Na nakwambia mentality kills. So jamaa wakamwambia haya, kuna nyoka inakuja kukuuma kwa sababu wamemfunga. Wakamfunga vizuri, wakamwambia itakuuma hapa, hiyo sumu ikikuingia ni hivyo. So the thing was, kuna kitu walifuruta furuta ikakuja kama nyoka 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 nyoka, lakini kuna sindano zenye alidungwa, sindano tu akadungwa hapa na hazikukuwa na sumu. Umenielewa? But kwa sababu jamaa mentality yake ilikuwa prepared that anafu kukufa siku fulani, dakika fulani, masaa fulani, kwa sababu wanakuambianga. Jamaa venye alisikia kitu imemdunga, mentality ilijua hiyo ni nyoka, kila kitu. Jamaa alijiachilia akaanguka, na hivyo ndo alikufa. Umenielewa? Na jamaa akaenda akapimwa, wakasema sio sumu tumemdunga, si nyoka, so tunataka tujue huyu mtu alikufa reason gani. Wakaenda wakaangalia Ni mentality ilimuua. Yani alijua this is my day and I have to die. Akili yake ikakufa na akakufa. Umenisikiza? So avoid being with that mentality that nitahetiwa na watu. By that, unfortunately, ukisema nitahetiwa na watu, hata saa hii mtu atoke hapa akuje. Kwa mfano, mtu amekuja hata hajakusalimia. Tuseme tu mtu amekuja hajakusalimia, mtu hajakuja amekuwa, utaanza kusema ama vile hii kitu venye niko hivi people are starting hating me, ama iko hivyo people are starting doing this and this, ama iko hivyo people are doing this and this and this and this. No, so stop mentality first thing, remove that thing in your head. Umenisikiza? Stay safe, kaa maisha mazuri na ukae na good way that you know that kila kitu itakuwa sawa. Umenisikiza? Kila kitu itakuwa sawa. Umenisikiza? So that is how it is. So ondoa hiyo mentality, toa hiyo ujinga, toa kila kitu and stay in a way that hauna kitu chochote. So without wasting a lot of time, labda nitaangalia mtu aweze kukuongelesha tuone itakuwa namna gani. So mimi sina lingine, nimesema thank you manze, whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV. If you have something to comment, you can comment down there. We mwenyewe muadvise nini inaweza fanyika ama nini kinaweza fanyika ama watu wanaweza ishi namna gani. Mimi sina lingine, nimesema asante. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Wacha nimtafutie mtu aongee naye, niweze kupigia mamake simu, nipigie mamake simu waweze kuongea kama wataelewana, na bado niweze kumtafutia udaktari wetu aweze kuongea, tuone atamuadvise namna gani.